Brother, mambo vipi?
Sasa mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Godi,
Yes, ni mkazi wa huko?
mkazi wa Sinza, lakini nimekuja huku kwa ajili ya Medi Snacks.
Si, umetoka mbali sana. Yaani kutoka Sinza headquarters za Rick Media zilipo mpaka huku. Si inamaanisha kwamba kuna huduma nzuri sana. Kwa mara ya kwanza ulisikia wapi Medi Snacks and Barbecue mpaka kimefanya utoke kule umekuja huku?
Au kwa kifupi huwa nakuja kupata vitu vyangu huku, lakini baada ya kupita kuona vitu vizuri Medi Snacks, baada ya kupata supu nzuri, baada ya kupata supu nani ya mbuzi nzuri, mbuzi wa kuchoma kutosha. Baada ya kupata mbuzi wa kuchoma kutosha, baada ya kupata madambu dambu yote yale nini hizi juisi ya miwa, baada ya kupata mambo mengine ya hizi kuku na vitu vingine vyote nikapenda zaidi.
Huduma umeionaje kwa upande wako?
Kwa kweli huduma ni nzuri, kwa watu wako vizuri, wanahudumu vizuri, hawana shida, mambo yote yanaenda vizuri. Ukiagiza kitu kwa wakati mmoja wanakuletea kwa muda huo huo, hawatumii muda mwingi wala shida yote.
Sitaki kuamini kwamba umekuja peke yako hapa. Najua utakuwa umekuja na familia, kwa sababu ni sehemu fulani tulivu ambayo unaweza ukachukua familia yako, watoto, shemeji yetu pale. Shemeji yupo hapa kweli?
Hapa sijaja na shemeji, lakini nimekuja na rafiki zangu ambao tuko tunapata nao gambe na vitu vingine.
Kwa sababu umemtenga shemba na sehemu nzuri kama unakuja peke yako na washikaji.
Shem bwana atakuja. Nadhani next nadhani Jumapili inakuja kesho kutwa. Atakuja hapa na shemu wako, atapata pamoja na mtoto, utapata vitu vyote hapa. Kwa sababu nimeona mishikaki yao mizuri, kuku, kuna samaki moja mzuri kutoka Mwanza, nimeenjoy.
Hii sehemu tumeifahamu kwamba mwanzilishi wa hii sehemu ni mwanamke, si ndio? Na hakuna kitu ambacho hata serikali inapigana kila siku kama wanawake kidogo nao waweze kujiinua, sio mpaka sisi wanaume tuwainue. Kwako mwanamke kuanzisha sehemu kama hii inajenga picha gani kichwani?
Kwa kweli ni upambanaji. Upambanaji afu pia ni swala la kusubutu. Kusubutu na kuamua kufanya. Unajua tunasema kwamba haki ni kwa wote. Kila mtu mwenye opportunity atafanya. Kama amefanya jambo kama hili, nadhani kila mtu anaweza kulifanya, lakini ni mtu mwenye uthubutu ndio kikubwa.
Okay.
Yes.
Neno moja kwa wanawake ambao wanaogopa kuthubutu kufanya biashara, lakini wengine pia wameamua kuwa wanawake tegemezi, Tegemezi, yani wao wanasubiri mwanaume aende kazini alete kitu, lakini wao hawajishughulishi. Wewe kama mwanaume ambaye mwenye familia, mwenye maendeleo pia, una neno gani kwao?
Na washauri kwamba wajaribu hata kama ni waume zao wanawashindwa kuwasukuma, waombe nafasi kwamba jamani, na mimi nijaribu, nikijaribu kitu hiki na hiki na hata kama unajua masuala ya maisha siku hizi ni kusaidiana. So kwamba baba ndo anaweza akatoa kila kitu. Siku hizi kila kitu kinategemea na familia. Baba amekosa, mama amekosa, sometime amepata, akiongezea vile vitatu mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo mimi nawashauri wanawake wanaweza. Hata bila kuinuliwa, bila kushikwa mkono wanaweza. Ni swala la kuamua na kufanya jambo.
Unamwambia nini mtu ambaye hajafika hapa Medi Snacks and Barbecue?
Hapa Medi Snacks and Barbecue akifika atapata vitu vyote. Uzuri wa hapa maeneo hapa ni kwanza upepo wa hapo. Unajua hapa view yote ya bahari tunaipata sisi. Yaani ukija huku hui kama Sinza. Mimi nimetoka Sinza nimekuja huku. Ukija hapa upepo wote wa bahari unakupata. Kwa hiyo ile view pamoja na hali ya hewa ni nzuri ambayo mtu ukija hapa huwezi, kama una stress zote zinaisha. Kama stress zote zinaisha maana yake kila kitu ukipata na ukipata maeneo haya. Unajua bana huku Goba ndio sehemu ambayo tunasema ndio mji mpya unaokuja. Ukiangalia sasa hivi Dar es Salaam nzima, sehemu ambapo panakuja kwa juu kwa kiasi kikubwa, unaona ni Goba.
Sehemu ya kishua naita.
Sehemu ya kishua. Kama Goba ni sehemu ya kishua, kwa maana ya kwamba ni sehemu watu ambao ni classic wanakuja kukaa sehemu, wanapata vitu vyao, kila kitu.
Kwa kweli nimefurahishwa sana na uzinduzi huu. Kwanza kabisa nimefurahi kutokana na kwamba tumepata yani sehemu ambayo ni nzuri na imetulia na inaonekana wazi kwamba tutapata sehemu nzuri kwa ajili ya kufurahi na kupata huduma mbalimbali ambazo zinaweza Yani kukidhi yani mahitaji yetu.
So far huduma ya hapa Made Snacks and Barbecue ziko vipi kwako kwa leo tu ambazo umezipata?
Yani kwa upande wangu kwa kweli huduma za hapa Made Snacks ni nzuri. Kuna nyama choma nzuri ya mbuzi ambayo nimepata na kuna vinywaji, na kama unavyoona Made Snacks and Barbecue, yani kuna nyama choma, kuna mchanganyiko wa vyakula kama chipsi, samaki, ndizi, mchemsho wa ndizi pamoja na kuku, Yani mapochopocho ni mengi yani. Vitu vingi, vitu vingi, kuna vitafunwa, kuna juisi ya miwa, kuna soda, yani kuna mazagazaga ya vitu vya aina mbalimbali yani.
Tunafurahi kuona Made Snacks and Barbecue imeanzishwa na mwanamke, mwanamama mwenzako. Kwako wewe kama mwanamama na seme mwanamke wa shoka mnaitwa hivyo, si ndio? Hii kwako inaleta picha gani na nini haswa ambacho unajifunza?
Kwa upande wangu mimi kama mwanamke inanifanya yani kuona kwamba mimi kama mwanamke natakiwa nisimame na niweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kusogea katika jamii, kwa maana ya kuiletea jamii yangu maendeleo. Yani kama msimamizi wa Made Snacks, yani mwanamke, Ina maana kwamba ameweza kufanya kitu kizuri katika jamii kwa maana ya kuleta huduma ya chakula na vinywaji na vitu vingine. Ina maana hata mimi pia ni changamoto kwangu kwamba ninaweza na ninaweza nikafanya hivyo na vizuri zaidi.
Kweli nimekunywa sehemu nyingi na nimesha kaa sehemu nyingi za sehemu ya chakula na vinywaji, lakini hapa Made Snacks ni sehemu ambayo iko katikati ya sehemu ya wananchi, yani sio mjini. Imagine huku ni Goba na mimi nakaa Mbezi Beach, it's nearby, ni karibu. Kwa hiyo at least ni mahali ambapo kama hutaki kuzunguka sana unakuja kupata chochote hapa na kinakuwa perfect. Wako vizuri ya.
Mimi ndo mkurugenzi mtendaji wa Made Snacks and Barbecue. Kama unavyoiona hapa Goba kwa Ndambi, ni mkurugenzi anayehusika na biashara hii ambayo inahusika na utengenezaji wa vyakula mbalimbali, ikiwapo ni barbecue, ikiwapo ni vyakula kama vyakula vya kupika, wali, biriani, nyama choma, mbuzi, mishikaki, pilau, yani vyakula vyote unavyovifahamu Tanzania hii.
By the way, watu wanapenda kufahamu Made Snacks and Barbecue mnajishughulisha na nini haswa?
Kama inavyoeleweka, Made Snacks ni biashara ambayo haijaanza juzi wala jana. Ni biashara ambayo ina kama miezi mitatu, lakini tuko, naweza nikasema worldwide, tunafanya biashara kwenye mitandao na nataka tuwe worldwide zaidi kwa maana kwamba tujulikane zaidi kwa ajili ya Dar es Salaam. Tunafanya delivery ya vyakula mbalimbali maofisini, tunafanya delivery sehemu yote mtu ambaye anahitaji. Tunafanya masuala ya harusi, kuandaa harusi, kuandaa catering kwa mtu anayehitaji catering. Kwa hiyo tunafahamika kama Made Snacks. Tunahitaji kupata wateja zaidi kwa maana tuna delivery ya vyakula vyetu ni vyakula ambavyo viko standard, tuna wapishi ambao wako qualified. Kwa Made Snacks ni biashara ambayo kwa kweli tunajivunia, iko vizuri zaidi hasa kwa mkoa wa Dar es Salaam. Tunafanya vizuri zaidi sana.
Utofauti wa Made Snacks na kampuni zingine ambazo zinajishughulisha na upishi wa vyakula, service kama hizo ambazo nyinyi mnatoa ni upi haswa?
Yeah, Made Snacks tuko tofauti kwa maana kwamba tunadili hasa ukija kwenye ofisi yetu ambayo tuko kituo cha Kona, tunadili sana, tuko Sinza Kumekucha, tuko Goba kituo kinaitwa Kona, tuko kituo kinaitwa kwa Ndambi, kwa sababu tunajaribu kwenda kwa upana zaidi. Tuko vizuri kwa maana kwamba tunapika vyakula vya asili. Ukitaka vyakula vya Kihaya unapata, ukitaka Ndizi za kuchanganya nyama, marage unapata. Ukitaka vyakula mamoshi, sijui ndizi, mshale unapata. Ukitaka mtori unapata. Ukitaka vyakula kama kitawa, shiro, ukitaka vyakula kama kiburu ambavyo ni vyakula Dar es Salaam huwezi kuvipata mahali popote. Makande maharage, makande plain, nyama changanya na maharage unapata. Kwa kweli tuko vizuri zaidi, tunadili na vyakula vya asili. Kwa maana ya kwamba tuna siku maalum ambazo ukisoma kwenye menu zetu unapata siku maalum ambazo tunadili na vyakula vya asili. Kwa hiyo hatutaki kuwa sawa na wengine, tunataka kuwa wide zaidi. Kwa hiyo tunataka kuipanua biashara kuwa kiasili zaidi na kuwa jinsi ambavyo wana Dar es Salaam wanapenda. Yeah.
Kila biashara ina changamoto zake. So far, changamoto gani ambazo unakutana nazo zaidi kwenye swala zima la upishi kama hivi na nini na jinsi gani ambavyo unapambana na hizo changamoto mpaka leo hii umeweza kusimama imara kuanzisha kitu kama hichi?
Yeah, kitu chochote unapokianzisha kinakuwa na changamoto. Yeah, kwa maana kwamba unapoanzisha biashara kuna changamoto kwamba ya deliverance, ya kuwafikia wateja kwa haraka. So wateja mwingine anakipenda chakula lakini yuko mbali, jinsi ya kumfikia mteja kwa haraka yenyewe inakuwa ni changamoto. Wateja wanakipenda vyakula lakini mwingine anaagiza chakula labda yuko posta, mwingine anaagiza chakula labda yuko sijui wapi, inakuwa ni changamoto kidogo. Lakini kwa maana kwamba wateja ambao wako around wanapata delivery kwa wakati rahisi, lakini inakuwa ni vizuri zaidi kama mtu anahitaji vyakula kukipata, kutoa order kwa wakati, inakuwa ni vizuri ili kuweza kumfikia mteja kwa mapema zaidi. Lakini akichelewa kutoa order inakuwa ni vigumu sana kuweza kumfikia kama akiwa mbali zaidi. Lakini tunapenda kudili sana na wateja ambao yuko around kwa vyakula ambavyo vya asili, inakuwa ni vizuri zaidi. Yeah.
Kuna mwanamke ambaye yupo nyumbani anatamani kuwa kama wewe hapo, lakini wengine ni tunasema ni dependents zaidi, yani wale ambao wanasubiri wamezao walete wale. Sawa, wewe kama mwanamke umeamua kusimama kuanzisha kitu kama hichi, una wito gani haswa kwa wanawake kama hao?
Kwa kweli naweza niwatie moyo wanawake ambao wako nyumbani. Maisha sasa hivi kwa Mtanzania kumsubiri mwanaume akuletea kila kitu anakosea kwa kweli. Yeah, uwezo kufanya kila kitu na mwanaume kuna wakati atakwama, ana fedha, kafukuzwa kazini, hawezi kuleta kila kitu unachokitaka. Unataka lotion, unataka nini, uwezo kumtegemea mwanaume, unataka upambane zaidi, si ndio? Kwa unahitaji mwanamke kuchoka kupambana, kwa sababu leo na kesho mume hayupo. Utaweza kusimama vipi kama mwanamke? Unataka kuchoka, upambane, ujue kwamba biashara zinakuwaje. Kwa mfano, leo na kesho mimi wangu hayupo, I know how can I fight, Najua nitafanyaje, najua nitapambana vipi ili niweze kufanya maisha yaendelee. Yeah, kwa kukaa mwanamke nyumbani, it doesn't matter kwamba utegemee mwanaume kuletea kila kitu. Sidhani kama ni maisha sahihi. Unataka mwanamke utoke barabarani uhangaike kutafuta maisha, na mwanaume anataka kukupe support. Nafikiri ni maisha ambayo kwa mwanadamu wa sasa hivi, kwa maisha jinsi yalivyo, kila mmoja anataka ahangaike. Jitahidi jinsi ambavyo anaweza kuleta mafanikio katika familia. Yeah, nafikiri ndivyo ilivyo sasa.
Mtu anataka kupata huduma zako, sawa, anakupataje? Mawasiliano na maanisha na vitu vingine.
Sisi tunapatikana kwenye Instagram ya Made Snacks and Barbecue. Ukiingia Instagram unatupata, ukiingia Facebook unatupata. Pia tuna namba yetu ya simu 07 ya 46 41 42 55. Unaweza kutupata kwenye Instagram na kwenye namba yetu ya simu, na Instagram utapata na Facebook utapata. Yeah.
Nashukuru sana na hongera sana kwa kuwa na kitu kikubwa kama hiki.
Nashukuru sana.